Ipo njia ya kuwalaumu wale wanaokuomba ruhusa wasende vitani na hali wao ni matajiri, wameridhia kuwa pamoja na wanaobakia nyuma, na Mwenyezi Mungu amewapiga muhuri juu ya nyoyo zao, kwa hivyo hawajui. Watakutoleeni udhuru mtapowarudia. Sema, msitoe udhuru, hatukuaminini. Mwenyezi Mungu amekwisha tueleza habari zenu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wataviona vitendo vyenu. Kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa yasiri na ya dhahir, naye atakwambieni mliokuwa mkiyatenda. Watakuapieni kwa Mwenyezi Mungu mtakaporudi kwao ili muachilie mbali. Basi waachilieni mbali, hakika hao ni najisi na makazi yao ni Jahannam, huwa ni malipo kwa waliokuwa wakiachuma. Wanakuapieni ili muwe radhi nao, basi hata mkiwa radhi nao nyie, Mwenyezi Mungu hawi radhi na watu wapotofu. Mabedui wamezidi sana katika ukafiri na unafiki, na wameelekea zaidi kutojua mipaka ya aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Na katika mabedui hao wapo wanaofikiri kuwa wanayoyatoa ni gharama ya bure, na wanakungojeleeni mambo ya kugeukieni. Mageuko maovu yatakuwa juu yao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Na katika mabedui wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wanaitakidi kuwa wanayoyatoa ndiyo ya kuwasogeza kwa Mwenyezi Mungu na ya kuwapatia dua za mtume. Naam, hayo ni kweli mambo ya kuwasogeza. Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu. Na wale waliotangulia wa kwanza katika wahajiri na ansari na waliowafuata kwa wema, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika naye, na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Na katika mabedui walio jirani zenu wamo wanafiki, na katika wenyeji wa Madina pia wapo waliobobea katika unafiki. Wewe huwajui, sisi tunawajua. Tutawaadhibu mara mbili, kisha watarudishwa kwenye adhabu kubwa. Na wengine walikiri dhambi zao, wakachanganya vitendo vyao na vingine viovu. Hasa Mwenyezi Mungu akapokea toba zao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na uwatakase kwazo, na uwaombee rehema. Hakika maombi yako ni utulivu kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake na anazikubali sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu? Nasema, tendeni vitendo, na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu, na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahir, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Na wapo wengine wanangojea amri ya Mwenyezi Mungu, ama atawaadhibu au atawasamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Na wapo waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwafarikisha waumini, na pakuvizia kwa waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake hapo kabla. Na bila shaka wataapa kwamba hatukukusudia ila wema tu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo. Usisimame kwenye msikiti huo kabisa, msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Humo wamo watu wanaopenda kujitakasa, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaojitakasa. Je, mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na radhi zake ni bora, au mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya ukingo wa shimo linaloburugunyika na likaburugunyika naye katika moto wa Jahannam? Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu. Na jengo lao hilo walilolijenga litakuwa sababu ya kutia wasiwasi nyoyoni mwao mpaka nyoyo zao hizo zikatike vipande vipande. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwa kuwa wao watapata pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, Wanaua na wanauawa. Hii ni ahadi aliyojilazimisha kwa haki katika Taurati na Injili na Qur'an. Na nani atimizaye ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Basi furahini kwa biashara yenu mliofanya naye, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Wanaotubia, wanaoabudu, wanaohimidi, wanaokimbilia kheri, wanaorukuu, wanaosujudu, wanaoamrisha mema na wanaokataza maovu, na wanaolinda mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na wabashirie waumini. Haimpasi nabii na wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, ijapokuwa ni jamaa zao, baada ya kuisha bainika kuwa hao ni watu wa motoni. Wala haikuwa Ibrahimu kumtakia msamaha baba yake ila kwa sababu wa ahadi aliyofanya naye. Lakini ilipombainikia kwamba yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu, alijiepusha naye. Hakika Ibrahim alikuwa mwingi wa kuomba, mnyenyekevu, mvumilivu. Na haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwahisabu watu kuwa wamepotea baada ya kwisha waongoza mpaka wabainishie ya kujiepusha nayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi, huhuisha na hufisha, nanyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekwisha pokea toba ya nabii na wahajiri na ansari waliomfuata katika saa ya dhiki, pale baada ya kukaribia nyoyo zao baadhi yao kugeuka. Basi akapokea toba yao, kwani hakika yeye kwao wao ni mpole na ni mwenye kuwarehemu. Na pia wale watatu walioachwa nyuma hata dunia wakaiona dhiki juu ya ukunjufu wake, na nafsi zao zikabainika na wakayakinika kuwa hapana pa kumkimbia Mwenyezi Mungu isipokuwa kwake yeye. Kisha akawaelekea kwa rehema yake ili nao waendelee kutubu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Haiwafalii watu wa Madina na mabedui walio jirani zao kubakia nyuma wasitoke na mtume, wala kujipendelea nafsi zao kuliko yeye. Hayo ni kwa kuwa akiwapati kiu wala machofu wala njaa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawendi mahali panapowaghadhibisha makafiri, wala hakiwapati chochote kutokana na maadui, ila huandikiwa kuwa ni kitendo chema. Hakika Mwenyezi Mungu haupotezi ujira wa wanaofanya mema, wala hawatoi cha kutoa kidogo wala kikubwa, wala hawalivuki bonde, ila huandikiwa, ili Mwenyezi Mungu awalipe bora ya waliokuwa wakiyatenda. Wala haiwafalii waumini kutoka wote. Lakini kwa nini hawatoki baadhi katika kila kundi miongoni mwao wakajifunze vyema dini, na kisha waje kuwaonya wenzao watakaporejea, ili wapate kujihadharisha? Enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri walio karibu yenu na wakute ugumu kwenu, na jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Na inapoteremshwa sura, wapo miongoni mwao wasemao, ni nani miongoni mwenu sura hii imemzidishia imani? Ama wale walioamini inawazidishia imani, nao wanafurahi. Ama wale wenye maradhi katika nyoyo zao, basi inawazidishia uovu juu ya uovu wao, na wanakufa hali ni makafiri. Je, hawaoni ya kwamba wanatiwa mtihanini kila mwaka mara moja au mara mbili, kisha hawatubu wala hawakumbuki? Na ikiteremka sura hutazamana wao kwa wao. Je, yuko mtu anakuoneni? Kisha hugeukilia mbali. Mwenyezi Mungu amezigeuza nyoyo zao kwa kuwa hao ni watu wasiofahamu. Hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, yanamhuzunisha yanayokutaabisheni, anakuhangaikieni sana. Kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Basi wakigeuka, wewe sema, Mwenyezi Mungu ananitosheleza, hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mimi namtegemea yeye, na yeye ndiye Mola mlezi wa kiti kikuu cha enzi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Ra.
Hizo ni aya za kitabu chenye hikma. Je, imekuwa ajabu kwa watu kwamba tumemfunulia mmoja wao kuwa waonye watu na wabashirie wale walioamini ya kuwa watakuwa na cheo cha juu kwa Mola wao mlezi? Wakasema makafiri, hakika huyu ni mchawi dhahir. Hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi kwa siku 6 na ametawala kwenye ufalme wake, anaendesha mambo yote. Hapana muombezi ila baada ya idhini yake. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye. Je, hamkumbuki? Kwake yeye tu ndiyo marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye aliyeanzisha uumbaji na kisha ataurejesha ili awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema. Na waliokufuru wao watapata vinywaji vinavyochemka na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakikufuru. Yeye ndiye alilijalia jua kuwa na mwangaza na mwezi ukawa na nuru, na akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki, anazipambanua ishara kwa watu wanaojua. Hakika katika kuhitalifiana usiku na mchana, na katika alivyoumba Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi, zipo ishara kwa watu wanaomcha Mungu. Hakika wasiotaraji kukutana nasi na wakaridhia maisha ya dunia na wakatua nayo, na walioghafilika na ishara zetu, hao makazi yao ni motoni kwa sababu ya waliokuwa wakiyachuma. Hakika walioamini na wakatenda mema, Mola wao mlezi atawaongoa kwa sababu ya imani yao. Itakuwa inapita mito kati yao katika mabustani yenye neema. Wito wao humo utakuwa Subhanaka Allahumma, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. Na maamkio yao humo ni salama, na mwisho wa wito wao ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Na lau kama Mwenyezi Mungu angeliwafanyia watu haraka kuwaletea shari kama wanavyojihimizia kuletewa kheri, bila shaka wangelishatimiziwa ajali yao. Lakini tunawaacha wale wasiotumainia kukutana nasi wakihangaika katika upotovu wao. Na mtu akiguswa na shida hutuomba naye kaegesha ubavu au kakaa au kasimama. Lakini tukimuondoshea shida yake huendelea kama kwamba hakupata kutuomba tumuondoshee shida iliyompata. Ndiyo namna hiyo wamepambiwa warukao mipaka yale waliokuwa wakiyatenda. Na kwa yakini tumekwisha ziangamiza kaumu za kabla yenu walipodhulumu, na waliwajia mitume wao kwa ishara zilizo wazi, lakini hawakuwa wenye kuamini. Ndiyo kama hivyo tunavyowalipa watu wakosefu. Kisha tukakufanyeni nyie ndiye wenye kushika mahali pao baada yao katika ardhi, ili tuone jinsi mtakavyotenda. Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, wale wasiotaraji kukutana na sisi husema, lete Qur'ani isiyokuwa hii au ibadilishe. Sema, hainifalii mimi kuibadilisha kwa nitakavyo nafsi yangu. Mimi sifuati ila ninayofunuliwa kwa wahi. Hakika mimi naogopa nikimuasi Mola wangu mlezi adhabu ya siku iliyokuu. Sema, Mwenyezi Mungu angelitaka nisingelikusomeeni wala nisingelikujuvieni, kwani nalikwisha kaa nanyi umri mzima kabla yake. Basi je, hamzingatii? Basi ni nani aliyedhalim zaidi kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu na akazikanusha ishara zake? Hakika hawafanikiwi wakosefu. Nao badala ya Mwenyezi Mungu wanaabudu wasiowadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hawa ndio waombezi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Sema, je, mnamwambia Mwenyezi Mungu asiyoyajua ya katika mbingu wala katika ardhi? Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka na hao wanaomshirikisha naye. Wala watu hawakuwa ila umma mmoja tu, kisha wakakitalifiana. Na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia kutokana na Mola wako mlezi, hapana shaka hukumu ingelikwisha katwa baina yao katika hayo wanayokhitalifiana. Na wanasema, kwa nini hakuteremshiwa ishara kutoka kwa Mola wake mlezi?
Sema, mambo ya ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu, basi nyinyi ngojeni na mimi ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Na tunapoonjesha watu rehma baada ya shida walioipata, utawaona wana vitimbi kuzipangia ishara zetu. Sema, Mwenyezi Mungu ni mwepesi zaidi wa kupanga. Hakika wajumbe wetu wanayaandika mnayoyapanga. Yeye ndiye anayekuendesheni bara na baharini, hata mnapokuwa majahazini, na yakawa yanakwenda nao kwa upepo mzuri wakaufurahia, upepo mkali ukawazukia, na yakawajia mawimbi kutoka kila upande, na wakaona wameshazongwa. Basi hapo humwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia nia, ukituokoa na haya, bila ya shaka tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru. Lakini akishawaokoa, mara wanafanya jeuri tena katika nchi bila ya haki. Enyi watu, jeuri zenu zitakudhuruni wenyewe. Hii ni starehe ya maisha ya dunia tu, kisha marejeo yenu ni kwetu, na hapo tutakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Hakika mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhi wanaoila watu na wanyama, mpaka ardhi ilipokamilika uzuri wake na ikapambika, na wenyewe wakadhani wameshaiweza. Ilifikia amri yetu usiku au mchana, tukaifanya kama iliyofyekwa, kama kwamba haikuwapo jana. Namna hivi tunazipambanua ishara zetu kwa watu wanaofikiri. Na Mwenyezi Mungu anaita kwendea nyumba ya amani, na anamuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka. Kwa wafanyao wema ni wema na zaidi, wala vumbi haitawafunika nyuso zao, wala madhila. Hao ndiyo watu wa peponi, humo watadumu. Na wale waliochuma maovu, malipo ya uovu ni mfano wake vile vile, na yatawafika madhila. Hawatakuwa na wakuwalinda na Mwenyezi Mungu. Nyuso zao kama kwamba zimefunikwa na vipande vya usiku wa giza. Hao ndiyo watu wa motoni, wao humo watadumu. Na siku tutakapowakusanya wote, kisha tutawaambia walioshirikisha, simameni mahali penu nyinyi na wale mliowafanya washirika. Kisha tutawatenga baina yao, na hao waliowashirikisha watasema, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi baina yenu na nyinyi. Hakika sisi tulikuwa hatuna habari ya ibada yenu. Huko kila mtu atayajua aliyoyatanguliza, na watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Mola wao wa haki, na yote waliokuwa wakiyazua yatawapotea. Sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Na nani amtoaye hai kutoka maiti na akamtoa maiti kutoka aliye hai? Na nani anayedabiri mambo yote? Watasema, Allah, Mwenyezi Mungu. Basi sema, je, hamchi? Basi huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu wa haki. Na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotovu tu? Basi huwaje mkageuzwa? Ndiyo kama hivyo kauli ya Mola wako mlezi itakavyowathibitikia wale waliopotoka ya kwamba hawatoamini. Sema, je, yupo katika miungu yenu ya washirikina aliyeanzisha kuumba viumbe na kisha akavirejesha? Huwaje basi mkadanganywa? Sema, je, yupo katika miungu yenu ya ushirikina anayeongoa kwendea haki? Sema, Mwenyezi Mungu anaongoa kwendea haki. Basi je, anastahiki kufuatwa ni yule mwenye kuongoa kwendea haki au asiyeongoa ila aongozwe yeye? Basi nyinyi mna nini? Mna hukumu namna gani? Na wengi wao hawafuati ila dhana tu, na dhana haifai kitu mbele ya haki. Hakika Mwenyezi Mungu anajua yote wanayoyatenda. Na haiwezekani Qurani hii kuwa imetungwa na haitoki kwa Mwenyezi Mungu, lakini hii inasadikisha iliyotangulia na ni mfafanuo wa kitabu kisicho na shaka ndani yake kutokana na Mola mlezi wa viumbe vyote. Je, ndiyo wanasema ameizua? Sema, hebu leteni sura moja mfano wake na muwaite mwawezao isipokuwa Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnasema kweli.
Bali wameyakanusha wasioyaelewa elimu yake kabla hayajawajia maelezo yake. Kadhalika walio kabla yao walikanusha vile vile. Basi angalia jinsi ulivyokuwa mwisho wa madhalim hao. Na miongoni mwao wapo wanaoiamini na miongoni mwao wapo wasioiamini. Na Mola wako mlezi anawajua vyema mafisadi. Na wakikukanusha wewe sema, mimi nina amali yangu na nyinyi mna amali yenu. Nyinyi hamna jukumu kwa niyatendayo, wala mimi sina jukumu kwa miyatendayo. Na wapo miongoni mwao wanaokusikiliza. Je, wewe unaweza kuwafanya viziwi wasikie ijapokuwa hawafahamu? Na wapo miongoni mwao wanaokutazama. Je, wewe utawaongoa vipofu ingawa hawaoni? Hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu kitu chochote, lakini watu wenyewe wanajidhulumu nafsi zao. Na siku atakapowakusanya itakuwa kama kwamba hawakukaa ila saa moja tu ya mchana. Watatambuana. Hakika wamehasirika waliokanusha kukutana na Mwenyezi Mungu, wala hawakuwa wenye kuongoka. Na vyovyote vile tukikuonyesha baadhi ya tunavyowaahidi au tukakufisha kabla yake, marejeo yao ni kwetu. Kisha Mwenyezi Mungu ni shahidi wa wanayoyafanya. Na kila umma una mtume. Alipowajia mtume wao walihukumiwa baina yao kwa uadilifu, wala hawakudhulumiwa. Na wanasema, lini ahadi hii ikiwa mnasema kweli? Sema, sijimiliki nafsi yangu shari wala kheri ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Kila umma una muda wao waliowekewa. Ukifika muda wao hawakawii hata saa moja wala hawatangulii. Sema, mwaonaje ikikufikieni hiyo adhabu yake usiku au mchana? Sehemu gani ya adhabu wanaihimiza wakosefu? Tena je, ikishatokea mtaiamini? Je, ndiyo sasa tena? Na nyinyi mlikuwa mkiihimiza? Kisha waliodhulumu wataambiwa, onjeni adhabu ya kudumu, kwani mtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiachuma. Na wanakuuliza, je, ni kweli hayo? Sema, ehe, na hapa kwa Mola wangu mlezi, hakika hayo ni kweli, na wala nyinyi hamshindi. Na lau kuwa kila nafsi iliyodhulumu inamiliki kila kiliomo duniani, bila shaka ingelitoa vyote kujikombolea. Na watakapoiona adhabu wataficha majuto, na patahukumiwa baina yao kwa uadilifu, nao hawatadhulumiwa. Jueni kuwa hakika vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, lakini wengi wao hawajui. Yeye ndiye anayefufua na anayefisha, na kwake mtarejeshwa. Enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, na poza kuponyesha yaliyomo vifuani, na uongofu na rehma kwa waumini. Sema, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, basi na wafurahi kwa hayo. Haya ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya. Sema, je, mwaonaje zile riziki alizokuteremshieni Mwenyezi Mungu, nanyi mkafanya katika hizo nyingine haramu na nyingine halali? Sema, je, Mwenyezi Mungu amekuruhusuni au mnamzulia Mwenyezi Mungu tu? Na nini dhana ya wanaomzulia Mwenyezi Mungu kwa siku ya Kiyama? Hakika Mwenyezi Mungu ana fadhila juu ya watu, lakini wengi wao hawashukuru. Na hui katika jambo lolote, wala husomi sehemu yoyote katika Qur'an, wala hamtendi kitendo chochote ila sisi huwa ni mashahidi juu yenu mnaposhughulika nayo. Na hakifichikani kwa Mola wako mlezi chenye uzito hata wachembe katika ardhi na katika mbingu, wala kidogo kuliko hicho wala kikubwa, ila kimo katika kitabu kilicho wazi. Jueni kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Hao ni ambao wameamini na wakawa wanamcha Mungu. Wao wana bishara njema katika maisha ya dunia na katika akhera. Hapana mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Wala asikuhuzunishe maneno yao. Hakika utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua. Jueni kuwa ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na ardhini, na wala hawawafuati hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ni washirika wake. Wao hawafuati ila dhana tu, na hawasemi ila uongo.
Yeye ndiye alikujalieni usiku mpate kutulia humo na mchana wa kuonea. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaosikia. Wamesema, Mwenyezi Mungu ana mwana, subhanahu, aliyetakasika. Yeye ni mkwasi mwenye kujitosheleza. Vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vyake peke yake. Nyinyi hamna uthibitisho wowote wa haya. Mnamzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Sema, hao wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawatafanikiwa. Hiyo ni starehe ya katika dunia tu, kisha marejeo yao ni kwetu. Tena tutawaonjesha adhabu kali kwa sababu ya kukufuru kwao. Wasomee habari za Nuhu alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, ikiwa kukaa kwangu nanyi na kukumbusha kwangu kwa ishara za Mwenyezi Mungu kuna kutieni mashaka, basi mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Nanyi tengezeni mambo yenu pamoja na washirika wenu, na wala mambo yenu yasifichikane kwenu. Kisha ni hukumuni, wala msinipe muhula. Lakini mkigeuka, basi mimi sikukuombeni ujira. Ujira wangu hauko ila kwa Mwenyezi Mungu, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Wakamkanusha, basi tukamwokoa pamoja na waliokuwa naye katika jahazi, na tukawafanya wao ndio waliobakia, na tukawazamisha waliozikanusha ishara zetu. Basi angalia vipi ulikuwa mwisho wa walioonywa. Kisha baada yake tukawatuma mitume kwa watu wao, nao wakawajia kwa ishara zilizo wazi, lakini hawakuwa wenye kuyaamini walioyakanusha kabla yake. Ndiyo kama hivyo tunapiga muhuri juu ya nyoyo za warukao mipaka. Kisha baada yao tukamtuma Musa na Harun kwa Firauni na waheshimiwa wake kwa ishara zetu, wakajivuna na wakawa watu wakosefu. Basi ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, hakika huu ni uchawi dhahir. Akasema Musa, mnasema hivi juu ya haki ilipokujieni, huu ni uchawi na wachawi hawafanikiwi. Wakasema, je, umetujia ili utuachishe tulichowakuta nayo baba zetu na mpate nyinyi wawili ukubwa katika nchi? Wala sisi hatukuaminini nyinyi. Na Firauni akasema, nileteeni kila mchawi mjuzi. Basi walipokuja wachawi, Musa aliwaambia, tupeni mnavyotupa. Walipotupa, Musa alisema, mlioleta ni uchawi. Hakika Mwenyezi Mungu haitengenezi kazi ya waharibifu. Na Mwenyezi Mungu huhakikisha haki kwa maneno yake, hata wangachukia wakosefu. Basi hawakuamini Musa isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake, kwa kumwogopa Firauni na wakuu wao wasiwatese. Kwani hakika Firauni alikuwa jeuri katika nchi, na kwa yakini alikuwa miongoni mwa waliopita kiasi. Na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu. Wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu mlezi, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu wa madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na watu makafiri. Na tukampelekea Musa na ndugu yake wahi huu, watengenezeni majumba watu wenu katika Misri, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo mwahali mwa ibada, na mshike sala na wabashirie waumini. Na Musa akasema, Mola wetu mlezi, hakika wewe umempa Firauni na wakuu wake mapambo na mali katika maisha ya dunia, hivyo wanapoteza watu na njia yako. Mola wetu mlezi, yafutilie mbali mali yao na zifunge nyoyo zao, wasiamini mpaka waione adhabu chungu. Mwenyezi Mungu akasema, maombi yenu yamekubaliwa. Basi simameni sawa sawa, wala msifuate njia za wale wasiojua. Tukawavusha bahari wana wa Israeli, na Firauni na askari wake wakawafuatia kwa dhulma na uadui. Hata Firauni alipokuwa anataka kuzama akasema, naamini kuwa hapana Mungu ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa walionyenyekea. Ala, sasa na hali uliasi kabla yake na ukawa miongoni mwa mafisadi. Leo basi tutakuokoa kwa mwili wako ili uwe ishara kwa ajili ya walio nyuma yako, na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Na hakika tuliwaweka wana wa Israeli kikao chema, na tukawaruzuku vitu vizuri, Nao wakukhitalifiana mpaka ilipowafikia elimu. Hakika Mola wako mlezi atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana. Na ikiwa unayoshaka katika tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka. Na kabisa usiwe miongoni mwa wale wanaozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu, usije kuwa katika waliohasiri. Hakika wale ambao neno la Mola wako mlezi limekwisha thibitika juu yao hawataamini, ijapokuwa itawajia kila ishara mpaka waione adhabu iliyochungu. Kwa nini usiwepo mji mmoja ukaamini na imani yake ikawafaa, isipokuwa kaumu Yunus? Waliamini, na sisi tukawaondolea adhabu ya hizaya katika maisha ya dunia na tukawastarehesha kwa muda. Angelitaka Mola wako mlezi wangeliamini wote waliomo katika ardhi. Je, wewe utawalazimisha watu kwa nguvu mpaka wawe waumini? Na hawezi mtu kuamini ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, naye hujalia adhabu iwafike wasiotumia akili zao. Sema, angalieni yaliyomo mbinguni na kwenye ardhi, na ishara zote na maonyo hayawafai kitu watu wasioamini. Basi je, wanangojea jingine ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao? Ngojeni, nami ni pamoja nanyi katika wanaongoja. Kisha sisi huwaokoa mitume wetu na walioamini. Ndiyo kama hivyo yatustahiki kuwaokoa waumini. Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaowaabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi namwabudu Mwenyezi Mungu anayekufisheni, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa waumini. Na uelekeze uso wako kwenye dini ya kweli, wala usiwe katika washirikina. Na wala usiwaombe wasiokuwa Mwenyezi Mungu ambao hawakufai kitu wala hawakudhuru. Ukifanya hivyo basi utakuwa miongoni mwa waliodhulumu. Na Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara, basi hapana kukuondolea ila yeye. Na akikutakia kheri, basi hapana awezaye kurudisha fadhila yake. Huifikisha kwa amtakaye katika waja wake, na yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake. Na mimi si mwakilishi juu yenu. Na wewe fuate yanayofunuliwa kwako kwa wahi, na vumilia mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu, na yeye ndiye mbora wa mahakimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimewekwa wazi kisha zikapambanuliwa, kilichotoka kwa mwenye hikma na mwenye habari, ili msimwabudu isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu. Hakika mimi kwenu ni mwonyaji na mbashiri nitokaye kwake, na ili mumuombe msamaha Mola wenu mlezi, kisha mtubie kwake. Atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalum, na atampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Na ikiwa mtakengeuka, basi mimi nakuhofieni adhabu ya hiyo siku kubwa. Marejeo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu tu, naye ni muweza wa kila kitu. Hebu angalia, ati wanafunika vilivyomo vifuani mwao ili wamfiche Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa wanapojigubika nguo zao, yeye anajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza. Hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani,